Yes, na mtazamaji wa Chigugu Media, leo tuko viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa tukija kuangalia wajasiriamali jinsi ambavyo wametengeneza bidhaa zao, na hii inatokana na darasani kufundishwa na nao wanakuja kupresent vile ambavyo wanatakiwa, na kama ambavyo mnaona ni kwamba kila meza imejaa bidhaa, wameintroduce kila mmoja na bidhaa yake. Lengo ni kupata kile ambacho wanafundishwa darasani, lakini pia ukiachilia mbali vile ambavyo wamefundishwa, hii ina faida gani kwenye jamii ama kwa wanafunzi? Hii inawajenga wanafunzi waweze kujitegemea na kufanya ujasiriamali. Jina langu naitwa Abel Charles Alison kama ripota wako siku ya leo. Karibu sana.
Jina langu mimi naitwa Enoki Joseph Kisigo, ni mmoja wa watangazaji wakubwa sana katika Chigugu Media ambayo inapatikana YouTube.
Hapa nje mwambie wai napeleka oda, kuna mwalimu anahitaji.
Na hapa nipo kwa ajili ya kazi ya kuweza kuitambulisha bidhaa ambayo ipo hapa, na hapa tunaye mmoja ya wauzaji, anaweza akajitambulisha jina lake na kisha akaweza kuendelea. Kwa jina mimi naitwa Enoki Joseph Kisigo, jina lako?
Kwa majina naitwa Wasato Burito, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa pili.
Karibu sana.
Yes.
Hapa una nini?
Hapa nina zao ambalo ni bidhaa imetengenezwa kwa zao la zabibu kama mnavyoiona. Hii hapa ni waini ambayo kuna red dry na red sweet. Hii waini ni nzuri sana katika mwili wa binadamu kwa sababu inasaidia kwenye moyo unapokuwa unafanya kazi kwenye mwili wa binadamu, lakini pia hii waini inasaidia kusafisha mirija ya damu katika mwili wa binadamu, lakini pia inasaidia kuongeza nuru kwenye sura ya binadamu. Sana sana tunaenda kwa wale wazee wetu ambao wanalika imeenda sana. Kwa hiyo pia hii wine inawasaidia kuongeza nuru, lakini pia inamfanya mtu anakuwa strong physically, mentally and psychologically.
Ya, nashukuru sana. Na hapa kama nilivyokuambia kwamba Chigugu Media ipo kwa ajili ya kutangaza biashara kwa njia ya YouTube.
Yeah.
Maanake yote ambaye ataweza kuona video yako basi ataweza kujua nini ambacho unakiuza. Lakini mimi pia nitamani useme neno kwamba iwapo mtu ataiona bidhaa yako aweze kukupata wapi, tofauti na hapa. Karibu sana.
Tofauti na hapa napoonekana leo, pia mimi mara nyingi unaweza ukanipata Chuo Kikuu cha Iringa ambapo ndo nasoma, lakini pia kuna namba zangu ambazo watu wakihitaji kunipata kwa wananitafuta kwa njia ya WhatsApp ambazo ni 0687398010. Napatikana kwa normal text pia na WhatsApp, na napatikana muda wote masaa 24. Yes.
Ya, nashukuru sana. Na hapa una kitu gani hapa?
Asante.
Naona kuna vitu fulani vizuri vizuri. Karibu.
Hii hapa ni bidhaa, ni viungo ambavyo vimetengenezwa kwa tangawizi, kitunguu swaumu, giligilani, limao, kitunguu maji na mafuta ya kula. Kwa hiyo hivi ni viungo vizuri sana, unaweza ukaungia mboga au chakula cha aina yoyote unaweza ukaungia, ni vizuri pia kwa afya ya binadamu.
Ya, asante sana.
Yes, asante.
Bwana, mimi nimependezwa na biashara yako. Niseme kwamba Chigugu Media leo tumepata kuwa na mfanyabiashara mkubwa sana. Asanteni sana. Karibu sana, salute.
Asante sana. Asante.
Nashukuru sana. Yeah.
Yes, hatimaye tumefika kwenye meza hii hapa amazing sana mtazamaji wa Chigugu Media. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel Mjema.
Nimeona bidhaa ambayo ya tofauti kabisa ambayo inaonekana, tumejaribu kuzunguka sana, tumeona bidhaa tofauti. Mtazamaji wa Chigugu Media, kama ambavyo mnaona kabisa, hawa ni wajasiriamali ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Iringa wakiwa wana bidhaa tofauti kabisa sana. Lengo kubwa la kuonyesha maonyesho ni nini sana?
Tunataka tuonyeshe ubunifu mbalimbali. Kama sisi hapa tumedili na natural decoration, kwamba tunatumia bidhaa zetu sisi. Kwanza ni bidhaa ambazo tunatumia ule uchafu ambao watu wanautupa, lakini sisi tunatumia kutengeneza kama vitu kama hivi, urembo ni wa nyumbani wa natural. Kwa mfano kama hili hapa, haya ni maganda ya mayai na ungo. Haya maganda ya mayai sisi tunayokota, watu wanayopasulia mayai wanatumia maganda yake, sisi tunayokota, tunayaosha, tunayabandika kama hivi kwenye ungo, design mbalimbali, tunayapulizia spray.
Na mtazamaji wa Chigugu Media, ni Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Kama ambavyo unaona ni jinsi gani ambavyo uchafu ambao tunaodhania kwamba ni haufai, lakini unafaa kwenye viwanja hivi. Vijana hawa wakiwa na ripoti kabisa, can you imagine jinsi ambavyo inavyokuwa. Lakini pia kuna vitenge ambavyo vimerubuniwa kwa njia mbalimbali, haijaisha mpaka isha. Material gani ambayo yanatumika zaidi, material kama material? Onyesha.
Material ni tofauti. Kwa mfano kama hili huwa tunatumia maboksi na vitambaa. Vitambaa, mabaki ya vitambaa kwa mafundi. Ili tunatumia stiki za mishikaki, boksi, kioo pamoja na spray na gundi.
Kwenye hii nao natumia kwenye Spray inatumia huko au kote kote na leo?
Spray kote kote. Kwa mfano kama maganda mayai, tunajua maganda mayai sio rangi yake.
Kote kote.
Kwa hiyo hapa tumetumia rangi ya silver, rangi ya silver afu juu ni gold.
Na mtazamaji wa Chigugu Media, kama ambavyo wamesema huyu mjasiriamali Angel Mjema anasema kwamba haya ambayo unaona hapa ni mayai, lakini ndani ya mayai yamepigwa spray ambayo imebadilisha rangi na kuwa katika rangi ambayo ni ya goldi na kadhalika. Wanasema haijaisha mpaka ishe, tukiwa tunaendelea zaidi kuonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zimeendelea. Tunakushukuru sana na Mungu aweze kuwabariki sana.
Karibuni, tunatengeneza pia kwa oda.
Kwa oda.
Karibuni, yeah.
Na mtazamaji, wamesema wanatengeneza kwa oda, kwa hiyo kama unaweza ukahitaji wanaweza kutengenezea, lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawafuatilia kwa ajili ya bidhaa nzuri. Ni bidhaa ambayo inasaidia. Lakini swali langu la mwisho kwa upande wako, naona tumetengeneza bidhaa na nini, lengo kubwa hasa ni nini ukiachana na kutengeneza leo na kuacha pia, imesaidia nini kwenye maisha yenu?
Lengo kubwa ya kutengeneza, kufanya sisi ubunifu ni kujitengenezea ajira. Kwa mfano tunaona sisi ni mwaka wa tatu, tunakaribia kuhitimu. Mwezi ujao tunafanya UE, tunaenda mtaani, tutafanya nini? Ajira ni chache. Kwa hiyo muhimu ni kujiongeza, kufanya innovation kama hizi. Huu ni ubunifu mdogo tu, ila kuna wengine ambao wanabuni zaidi. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama waanzilishi.
Naam jamani, wanasema kwamba uchafu ambao wanautupa jalalani basi kwa hao imeonekana ni kitu ambacho ni cha thamani sana. Chigugu Media tuko pamoja na wewe tukiendelea kukuonyesha bidhaa nyingi zaidi, ubunifu ambayo uendelea kutokea zaidi ya viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni moja ya bidhaa ambayo imebuniwa na wanafunzi hawa. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Chigugu Media ikiwa tukiendelea kuripoti taarifa zaidi. Asante.
Ya, jina langu mimi naitwa Enoki Joseph Kisigo, ni mtangazaji wa Chigugu Media na hapa niko na Madam
Joyce Gweba.
Ndio. Hapa ninaona kuna kitu kimeandikwa Jacaville Company. Ni unaweza kuniambia ni nini kinahusikana nini hichi?
Hii Jakavari Company ni company ambayo inahusika na mambo ya sabuni ya maji ambayo imetengenezwa kwa muundo wa fruit.
Yeah. Hapa kama unavyoona ni biashara ambazo zinahusiana na usafi, mambo ya usafi usafi hapa. Lakini madam, nina maswali kidogo kwamba iwapo utapata nafasi ya kuweza kuwaambia wale watazamaji wanaokuangalia, unaweza ukajitangaza vipi kwenye biashara ili nikitoka tu hapa baada ya video niweze kununua. Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Sabuni yetu hii imetengenezwa kwa viwango sahihi, ambayo sabuni yetu hii ni multipurpose.
Yeah. Ndio.
Unaweza kuoshea vyombo, kufulia nguo, kufanyia usafi. Sabuni yetu hii ina uwezo wa kukaa mwaka mzima bila kuharibika, haina kitu chochote, chemicals zozote zilizotumika katika sabuni hii, na ina harufu nzuri sana ambayo hata ukinawia mikono haibaki mikononi. Pili, ina glycerin ambayo inawapa mtu hapa wakati unafua mikono, maingia sabuni nyingine zinapausha mikono, lakini sabuni yetu hii ina glycerin ambayo mikono yako haitapauka. Unaweza kufua katika maji ya chumvi na maji yoyote na povu halitakatika. Karibuni sana.
Ya, asante. Na unaweza kuniambia kwamba mpo wangapi kwenye kampuni yenu?
Kampuni yetu hii ni na watu 6 ambao mnaona kama kampani yetu hii imeandikwa Javari, ambayo inawasilisha Joyce, Augusta, Kuzera,
Yeah. Yeah. Ndio. Augusta Mkenge. Aha. Hongera sana.
Avelina, Venasia na Rehema.
Mtu wa maana kabisa huyo. Ndio, niko naomba niulize, kuna watoto ambao wanapata shida kwenye mikono. Sabuni yenu inaweza kuwasaidia vipi wale ambao ni watoto wanapata shida wanavyoenda kunawa mikono? Haitokuwa na madhara kwa watoto?
Haitakuwa na madhara kwa watoto kwa sababu ndio tumekwambia kwamba sisi tumetengeneza na matunda na vitu. Nafikiri kwa hapa imeshaisha, tuliweka kwenye ujazo ambao mtu anaweza akaa portable akaweka kwenye pochi. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaweka kwenye pochi na akaenda kunawia bila matatizo yoyote.
Ya, nikushukuru sana madam. Chigugu Media tupo kwa ajili ya kutangaza biashara na niweze kupongeza kwa kazi kubwa sana ambayo inafanyika. Madam, kipekee nikushukuru sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana, karibu sana. Naomba sasa nipe baraka zako.
Amina, asante sana. Aha.
Tuna pale ujazo ule wa lita 5 tunauza kwa 10,000.
Aha. Yeah.
Tuna ujazo wa lita 1 tunauza kwa 3,500.
Yeah.
Karibu sana nione nani yako, ikiwa wewe ni mtangazaji ambao ningeshukuru sana kama ukachukua ukajaribu ili uweze kutangaza zaidi.
Ndio. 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 Yeah. Ni kweli.
Naomba uchukue lita 1 ili Unipe review.
Ndio. Yeah. Basi mimi nikushukuru sana. Nikuwaombeni jamani wateja, mimi ninachukua nikitoka hapa na nyinyi pia tuweze kufata tuje kuchukua bidhaa zetu. Asante sana mama.
Mtazamaji wa Chigugu Media, leo tumefika katika meza hii ambayo kuna warembo mbalimbali wakiwa wana introduce bidhaa zao, lakini moja kwa moja niende kwa dada yangu. Dada, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Abel Charles Edison kama ripota wa Chigugu Media. Na maana leo sana mmekuja na bidhaa nyingi. Bidhaa yako iko wapi na mmetengeneza njia, mmetumia njia gani kuitengeneza pia?
Mimi bidhaa yangu nayotengeneza ni hii hapa, ni bahasha. Vifaa ambavyo tumetumia, kwanza kabisa tumetumia karatasi ngumu. Alafu pia tumetumia na urembo mbalimbali ambao unaweza kufanya nini kuwezesha bahasha yetu kufanya nini kuonekana katika muonekano mzuri. Alafu pia tumetumia product ya uzi ili kwa ajili ya kutengeneza kishikizio, mteja pale anapobeba bidhaa yake asipate shida namna ya kufanya nini ya kubeba. Hizo ndio product ambazo tumeweza kufanya nini kutumia kutengenezea bahasha yetu. Alafu then na nembo.
Ya, na mtazamaji wa Chigugu Media, kama ambavyo umeona, hii ni bahasha ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa kawaida kabisa ambayo inamsaidia mnunuzi ama mfanyabiashara kuweza kubeba bidhaa zake. Sasa umetumia siku ngapi kutengeneza I mean bidhaa yako hiyo?
Kiukweli tumetumia yani kama sio muda mrefu sana, ni kama siku moja.
Siku moja.
Siku moja. Sio kutengeneza product hii, ni kutengeneza bahasha hizi kubwa ambazo tunaweza mtu yoyote, yani mtu anaweza akawekea vitu vyake kwa urahisi.
Wow.
Alafu pia kuna zile bahasha ndogo ambazo mtu yoyote anaweza akabebea bidhaa, yule mwenye high level of kipato na yule mwenye kipato kidogo anaweza akabebea.
Sasa uimara wake uko namna gani? Maana nimeona umeweka uzi lakini uzi unaweza ukaachia. Sasa umetumia teknolojia nyingine tofauti ama unafikiria nini kwa ajili ya kuboresha bidhaa yako pia? Ikiwa ni nzuri pia katika muonekano wa kisistadu sana. Karibu.
Kwanza huu uzi ni ule uzi ambao si rahisi kukatika. Mtu akibebea sio rahisi kukatika. Afu pia hii karatasi ni ile karatasi ngumu, sio ile karatasi ambayo mtu akibebea hivi tu kwa haraka haraka inaweza kufanya nini ikaharibika. Afu pia tumetumia ile gundi ambayo ni ya asili, gundi ya kutengeneza sisi wenyewe.
Na mtazamaji, kidogo ni mwanzo ambao ni mgumu pia kwa dadangu hapa, lakini sisi kama reporter tunazidi kumpa hongera kwa kuonyesha nia pia. Sasa ukiachana na bidhaa ambayo umetengeneza, tunatambua kwamba leo ni siku ya maonyesho na kama kozi ambayo mnasoma. Sasa ukiachana na bidhaa ambayo unaitengeneza, nini ambacho unataka kuambia wanajamii ambao wanakutazama sasa hivi kwamba kutokana na bidhaa ambayo umetengeneza unashauri nini kwa jamii?
Kwanza kabisa mimi nitaanza kutoa tu mawazo kwamba entrepreneurship sio kwamba sisi, yani sio kwamba lazima uwe na kipato ili ufanye nini, ufanye biashara. Entrepreneurship unaweza ukafanya hata usipokuwa na kipato, ili mradi tu uwe na idea yako kichwani ili uweze kuiproduce katika nini.
Yeah.
Yeah.
Basi kama ambavyo umekwisha kusikia, anasema kwamba akili kichwani, pesa mkononi. Tunasema watu wajasiriamali na vitu ambavyo tunavifanyia kazi. Naam, kutokea hapa viwanja vya Chuo Kikuu cha Iringa, meza hii ambayo imepambwa vizuri na warembo wazuri wakiwa na wanasubiri wateja, sisi hatuna la ziada kutokea hapa viwanja hivi. Mungu aweze kubariki pia.
Asante.
Haya.
Kwa majina naitwa Teresia Michael, natokea Faculty ya FAS, Maendeleo ya Jamii, Community Development, mwaka wa tatu.
Ya saa Madam Teddy, naona leo ni siku ambayo ni ya maonyesho zaidi na watu wengi wamekuja kuonyesha bidhaa zao zikiwa za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Na katika meza yenu naona kuna bidhaa ambayo ni ya dagaa. Unaweza kutuambia umetumia njia gani kutengeneza bidhaa ya dagaa kama product ambayo imekuja kuiuza siku ya leo?
Okay. Hizi dagaa sisi tumezinunua kutoka Mwanza. Zilipofika hapa tukaziosha, zilikuwa zimeshakaangwa kwa sababu kule pana umbali mpaka kufika hapa. Kwa hiyo tulivyoziosha tukaziwekea chumvi, ndimu, kitunguu saumu na kitunguu maji. Hata hapa pia zinaonekana tulivyokuwa tumeweka. Alafu tukazikaanga tena. Baada ya kuziosha zikakauka, alafu tukazikaanga. Ndio tukazipaki kama hivi. Pakeji yetu hii hapa ni shilingi 15,000. Hii hapa ni 8,000. Hii hapa ni 1,000, 1,000. Hii hapa ni 3,000 na hizi hapa pia 3,000. Kwa hiyo ziko bei mchanganyiko mchanganyiko mpaka 500. Na ukinunua pakti hivi unapata na tunakofa na pilipili hivi bure.
Okay, sawa. Na imetumia muda gani kutoka Mwanza mpaka kuja Iringa na mnaipokea kwa njia gani? Ama Mwanza mnatumia njia gani ama kuna mtu ambaye anakuwa anaandaa moja kwa moja afu kazi yenu nyinyi ni kupokea?
Tunaagiza kutoka Mwanza kwa wale wafanyabiashara wa kule ambao wananunua ziwani alafu wanazikausha, wanazikaanga, ndio wanatutumia sisi kwenye basi, tunazipokea na kuendelea kuzi.
Kutoka Mwanza to Iringa inachukua siku ngapi?
Siku 2.
Okay, ukiachilia sasa bidhaa ambayo umetengeneza siku ya leo na ikiwa ni siku ambayo ni ya maonyesho pia ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na ukiwa kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu unaelekea kumaliza, nini ambacho unataka kuwashauri wale ambao wanakutazama katika media siku ya leo, ili kwamba idea ambayo umetumia iweze kusaidia pia wale ambao wanataka pia kuweza kufanya biashara? Nini ambacho unataka kusaidia kwa jamii ya Tanzania?
Okay. Ushauri wangu mimi kwa watu ambao pia ni mwaka wa tatu ambao watatoka hapa kwenda mitaani, wasikae bure. Hata hii pia ni biashara, mtu anaweza akaanza kidogo kidogo kama hivi na mwishoni akatoboa kama mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo biashara sio lazima uanzie tu juu, unaanzia chini tu kama hivi, vipakeji vyetu vya 500, vya 1000, elfu ngapi, unapata mtaji, unaendelea kukua, unakuza mtaji wako na unaipenda biashara yako.
Kwa majina anaitwa Jimmy Sanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, ninasoma kozi ya maendeleo ya jamii, niko mwaka wa tatu. Katika siku hii maalum ya siku ya ujasiriamali, mimi kama mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa nimejifunza mambo mengi sana. Kama unavyoona, nimeshika juisi hapa ambayo ni moja kati ya bidhaa ambazo zimetengenezwa na miongoni mwa wanafunzi wenzangu katika Chuo Kikuu cha Iringa, na kama unavyoiona iko vizuri kabisa na inaenda kunywewa sasa hivi. Na nimeambiwa miongoni mwa manufaa ya juisi hii ni pamoja na kuimarisha afya, lakini pia wameweka baadhi ya virutubisho ambavyo vinasaidia pia kujenga mwili na inaweza pia ikatumika kama kinywaji, lakini pia kama dawa. Katika siku hii maalum ya ujasiriamali, ningependa kushauri Chuo Kikuu cha Iringa kuwa na mwendelezo wa kila siku na ikiwezekana hata kwa mwaka, ikiwezekana hata mara mbili, ili kuweza kuona uwezo na ujuzi wa wanafunzi wao katika masuala mazima ya ubunifu na shughuli za kiujasiriamali katika Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu kama unavyoona watu wengi wameendelea kuonesha bidhaa zao mbalimbali kwa aina mbalimbali, na hii inaonesha jinsi gani ambavyo vijana katika Chuo Kikuu cha Iringa wana ubunifu wa namna mbalimbali. Kama ambavyo tunaona kuna bidhaa mbalimbali, zingine ni mapambo ya nyumbani, zingine ni bidhaa za chakula, zingine ni vitafunwa, na kama unavyoona miongoni mwa hizo basi ni juisi hii ambayo nimeishika hapa. Kwa hiyo nipende kuwapongeza, na kwa zaidi ya yote basi tuendelee kutoa ushirikiano kwa kuendelea kuonesha vipaji ambavyo vijana wanavyo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Sofia Dickson Kipanga, niko mwaka wa tatu maendeleo ya jamii. Nimeshiriki kikamilifu kwenye maadhimisho haya ya kutambulisha baadhi ya bidhaa mbalimbali, lakini mimi kwa upande wangu nimenunua hii bidhaa inaitwa Mlonganile ambao unatibu vitu mbalimbali, lakini pia unaongeza kinga ya mwili. Yes, nimenufaika sana kwenye haya maonyesho kwa sababu cha kwanza nimejifunza vitu vingi, pia nimeona bidhaa mbalimbali na nimeona vitu vingi ambavyo vinatengenezwa, sitarajia kama wanafunzi wanaweza wakafanya hivyo.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Event Mr. Jage, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu maendeleo ya jamii. Kusema nilivyonufaika, nimenufaika kwanza, mimi namshukuru Mungu, nimenufaika kwamba kama unavyoona hapa nimebeba unga wa lishe ambao umecontain vitu vingi sana, una maswala, kuna mahindi, kuna niko humu, nategemea kupata protini, nishati, zinki na kila kitu. Lakini kitu kikubwa ambacho nimenufaika nacho kama unavyoona, mimi ni muhitimu, naenda kuhitimu. Kwa swala kama hili la maswala ya Entrepreneurship and Innovation Day ilikifanyika mimi na gain knowledge, sio kama napata tu theory, no, napata vitu ambavyo vinaweza kunisaidia pia kwenye maisha yangu ya baadaye, kwamba naweza nikaenda nikafanya kitu ambacho kinaweza ikaisaidia jamii, kwa sababu unavyoona kila mtu hapa, kila grupu hapa lime innovate vitu vingi tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunapita pia kujiuliza, kuwauliza na kujifunza namna gani ambavyo kinaweza kusaidia jamii, namna gani ambavyo pia kinaweza ikanisaidia mimi katika masuala mazima ya kiuchumi.
Na mtazamaji wa Chigugu Media, kama ambavyo tumekwisha kuwajuza mwanzoni kwamba leo ni siku ambayo ni ya maonyesho ndani ya siku kuu ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, na tumeona jinsi ambavyo tumenufaika na maonyesho haya. Nikiwa na ripota wangu siku ya leo Enoch Kisingo. Enoch, unaweza kuniambia ni kwa jinsi gani ambavyo siku ya leo umeweza kunufaika nako, ikiwa umeona bidhaa tofauti tofauti? Karibu.
Yeah. Mimi naitwa Enoch Joseph Kisigo kama alivyonitambulisha ndugu mwanaripota. Ni kwamba moja ya kitu muhimu sana ambacho nimenufaika leo ni mambo makubwa matatu na mawili ya muhimu.
Matatu ya kwanza ni kwamba tumeona namna gani ambavyo chuo kinaweza kuwafanya wanafunzi wakawa wabunifu. Kuna bunifu mbalimbali zimeweza kuonekana, lakini jambo la pili ni kwamba kama ambavyo inasemekana wasomi ni wavivu, si kweli, wanafanya kazi. Lakini la mwisho ambalo si la muhimu sana ni kwamba watu wanajituma. Yes, karibu.
Naam, kutokea hapa Chuo Kikuu cha Iringa sisi hatuna la ziada. Matangazo yote haya yametokea kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Mimi nikiripoti, jina langu ni Abel Charles Henson, nyuma ya kamera alikuwepo Chigugu Media. Mungu aweze kubariki. Tazama ndani ya chaneli yetu, usisahau kusubscribe pia.
Yeah.
Asanteni kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, hatuna la ziada. Bye bye.
Asante.